Matangazo haya mchana, mimi ni Amina Abubakar.
DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Juhudi za uokozi kufuatia tetemeko la Uturuki na Siria zaendelea huku idadi ya vifo ikikaribia 10,000. Rais Zelensky wa Ukraine kuzuru Uingereza kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi. Na Rais Biden alihimiza bunge la Marekani kushirikiana ili kumaliza kazi iliyobaki. Habari kamili. Gaziantep. Vikosi vya uokozi nchini Uturuki na Siria vinaendelea kufanya kazi usiku na mchana ili kuiondoa miili zaidi kutoka kwenye vifusi vya maelfu ya majengo yaliyoporomoka kutokana na tetemeko kubwa la ardhi. Idadi ya vifo imepanda leo na mpaka sasa inakaribia watu 10,000 na kulifanya tetemeko hilo kuwa baya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika zaidi ya mwongo mmoja. Shirika la kushughulikia majanga la Uturuki limesema idadi ya vifo nchini humo imepanda hadi 6957 na kufikisha jumla ya watu 9600 wakiwemo waliokufa katika nchi jirani Syria tangu kutokea mkasa huo wa Jumatatu na matetemeko mengine madogo yaliyofuata. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Syria, idadi ya waliokufa katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali imepanda hadi watu 1250 wakati karibu watu 1280 wakiripotiwa kufa katika maeneo ya kaskazini magharibi yanayodhibitiwa na waasi. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amelihimiza bunge kushirikiana naye katika kile alichokiita kumaliza kazi ya kuujenga upya uchumi na kuliunganisha taifa. Biden ameyasema hayo jana usiku wakati akitoa hotuba ya hali ya taifa iliyolenga kuipa hakikisho nchi ambayo imezingirwa na mashaka na kujawa na mgawanyiko wa kisiasa.
2 years ago, the economy was reeling.
Miaka miwili iliyopita uchumi ulikuwa unayumba. Nasimama hapa usiku huu baada ya kutengeneza kwa usaidizi wa watu wengi katika chumba hiki kazi mpya milioni 12.
12 million more jobs 2 years ago, the economy was reeling.
Kazi zaidi zilitengenezwa katika kipindi cha miaka miwili kuliko zilizowahi kutengenezwa na rais mwingine yoyote katika miaka 4.
12 million jobs, more jobs created
Kwa sababu yenu, kwa sababu ya watu wa Marekani.
4 years because of you all, because of the American people.
Wakati Biden ambaye ana umri wa miaka 80 akijiandaa kwa kile kinachoweza kuwa jaribio lake la pili la kutaka kuchaguliwa tena, alilenga kulithibitishia taifa lenye mashaka kuwa uongozi wake umeleta mafanikio ndani na nje ya nchi. London. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atazuru Uingereza leo ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini humo tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake karibu mwaka mmoja uliopita. Aidha, ni ziara yake ya pili pekee iliyothibitishwa ya nje ya Ukraine kufanyika wakati vita hivyo vinavyoendelea. Serikali ya Uingereza imesema Zelensky atafanya mazungumzo na Waziri Mkuu Rishi Sunak na atalihutubia bunge pamoja na kukutana na wakuu wa jeshi la Uingereza. Uingereza ni moja ya nchi zinazoiunga mkono pakubwa Ukraine kijeshi na imetuma nchini humo silaha na vifaa vya kijeshi vya thamani ya zaidi ya pauni bilioni 2. Kiev. Wanajeshi wa Urusi wameimarisha mashambulizi msimu huu wa baridi kali mashariki mwa Ukraine huku wakiwaleta maelfu ya wanajeshi wapya kwenye uwanja wa mapambano. Ukraine inatarajia Moscow kutanua operesheni yake wakati miji ya kaskazini mashariki na kusini ikikumbwa na mashambulizi makali. Jeshi la Ukraine limesema askari 1030 wa Urusi waliuawa katika kipindi cha masaa 24 ikiwa ndio idadi kubwa kabisa kutokea kwa siku moja katika vita hivyo. Haijawezekana kuthibitisha kwa njia huru idadi ya vifo hivyo, na Urusi pia imedai kuwaua wanajeshi wengi wa Ukraine katika wiki za karibuni. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Bamako. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameahidi msaada wa nchi yake kwa nchi za Afrika Magharibi katika mapambano dhidi ya makundi ya itikadi kali. Lavrov ametoa ahadi hiyo akiwa katika ziara yake ya kwanza nchini Mali, ambapo amesifu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili aliyoutaja kuwa wa kihistoria. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi amesema msaada huo utazifikia pia nchi nyingine za ukanda huo zikiwemo Guinea, Burkina Faso na Chad. Miaka iliyopita Mali ilitegemea mkoloni wake wa zamani Ufaransa kwa msaada wa kijeshi katika kukabiliana na waasi, lakini Ufaransa iliwaondoa wanajeshi wake kutoka Mali mwaka uliopita baada ya kutokea mgongano baina yake na watawala wa kijeshi waliochukua madaraka mjini Bamako. Tangu kushika hatamu za uongozi, wanajeshi hao wamepata msaada wa silaha na wakufunzi wa kijeshi kutoka Urusi. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.